Naam. Shekhe anauliza, anataka kujua fitna ya mke na fitna ya wanawake. Fitna ya wanawake ni wanawake ambao hujamuoa, namna ambavyo unashawishika kwenda kutamani kuzini naye, au namna ambavyo unajiburudisha kwa kutazama yale ambayo Allah ameyakataza kuyatazama. Mwenyezi Mungu amekataza, ameharamisha kumtazama mwanamke wa ajnabi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wa kiume washushe chini macho yao kuwatazama wanawake waliokuwa ni maharimu wao. Haifai mwanamme wa Kiislamu ikawa mwanamke ajnabia ambaye yeye anaruhusiwa kumuoa anapita mbele yake akiwa katika muonekano ambao si halali kutazama. Wanawake wanajulikana wanavyovaa na miili yao jinsi ambavyo inaleta fitna. Sawa sawa. Ikawa wewe toka akija unautazama uso wake, umeshuka kwenye kifua chake, ukashuka kwenye mapaja yake. Amekupa mgongo, ukautazama mgongo wake, yani mpaka mwisho. Sawa sawa. Hili ni jambo limeharamishwa kutazama. Lakini fitna ya wanawake ni pale mtu anapoanza mchakato wa kumtamani, wa kuanza kumsalimia, kuanzisha mazungumzo, sawa sawa, kumtongoza na hatimaye kumzini. Hii ni fitna ya wanawake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikataza, kuanzia kwenye kuona, kumwangalia. Ndio maana Mwenyezi Mungu akazuia kumtazama mwanamke, sawa sawa. Wakasema wenye kusema katika kuelezea hatua zile za mtu mpaka anaingia katika zinaa, akasema nadharatun fabtisamatun fasalamun fakalamun famawidun faliqa, kwamba kuna hatua sita mtu mpaka anaingia katika zinaa. Hatua ya kwanza ni kutazama. Hatua ya pili, baada ya kumtazama akamthaminisha mwanamke, anaanza yeye kutabasamu yeye mwenyewe, lile tabasamu lile la kumtega tega mtu, mtu anaanza kutenua kidogo hivi ili kumfanya mwanamke na yeye aoneshe kwamba ameshawishika na lile tabasamu lake. Kwa hiyo kitendo cha wewe kutabasamu mwanamke na yeye na sawa sawa, hii inaenda inazaa salamu, habari yako dada. Salamu hii inaenda inazaa mazungumzo, unaishi wapi, uko mwenyeji maeneo haya, sawa sawa. Mazungumzo haya yanaenda yanatengeneza mauid, ahadi ya kukutana. Bwana, mimi natamani siku moja tukae tuongee, lini utakuwa na nafasi? Sawa sawa. Ahadi hii ikienda kutekelezeka, wanaenda inazaa tendo la zinaa, lakini mwanzo wake ulianza katika kutazama. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Hii ni fitna ya mwanamke, sio halali yako. Yote hayo yanafanyaje? Sawa. Lakini fitna ya mke ambayo ushamuoa, yuko ndani, yuko chini ya mamlaka yako, anatakiwa wewe umsimamie atakavyovaa, umsimamie wewe, umsimamie katika ibada zake, sawa sawa, umsimamie katika nyendo zake, sawa. Yote haya yanatakiwa yawe juu yako, lakini likibadilika hili ikawa yeye ndo mwenye mamlaka, umeshindwa kwenye kumsimamia kuvaa, umemshindwa kumsimamia kwenye kuswali na kufanya ibada, umeshindwa kumsimamia katika kila kitu, ikawa yeye sasa ndo anakuongoza katika mambo mabaya. Wakati mwingine anakushawishi, bwana, mimi mwanamke gani nimekuwa sina outing hata siku moja, umeolewa mimi au niko kwenye jahanamu hapa duniani, umeona bwana, sina raha hata kipande. Wewe umekuwa mume gani wewe? Mume haumtoi out mkeo, wapi umkutoe out? Anataka uende naye disco, uende naye mziki. Sasa kwa lile gubu, kwa sababu wanawake wanachotuini wakati mwingine wanaume ni gubu tu, yaani wala hamna uchawi wala nini, lakini ile gubu kila ukiingia kakusakama hili ndo nini sasa, ndo unasemaje sasa? Weekend ya tatu hii ukitoka ukirudi sasa unasemaje? Mara kakununia lile gubu, mwisho wake sasa, ngoja tu nimwizishe bwana, mwanamke ana gubu kama kitu gani? Ukaenda sasa, hii ndo fitna ya mwanamke. Ukaenda ukafanya kile anachokihitaji yeye, sasa mwisho wake akakushauri katika kulewa, mwisho wake ukaanza kuacha na swala, mwisho wake ukawa wewe ndio bingwa katika ulevi, katika kwenda madisko na kwenye.
Ni fitna ya mke ambaye yuko naye ndani. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya fitna ya mwanamke na fitna ya mke, na zote ni fitna. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.